Mfalme mpya wa simu kwa mwaka wa pili mfululizo, Fuse Technology 101. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Tuna mfalme mpya wa phone photography. Najua wengi mmekariri kwamba either simu bora kwenye kamera au kupiga picha na video ni either iPhone 14 au Samsung Galaxy. Kuna mfalme mpya wa cameras. Vile vile leo tunataka tuongelee 4K. Je, 4K is it really a big deal? Ni kitu cha muhimu sana na unatakiwa uzingatie sana, either kama ni simu au ni kamera ambayo ina record 4K, au kama ni TV, laptop, simu au screen yote ya 4K. Is it really a big deal? Ni muhimu sana uzingatie kitu hicho, au ni kitu gani ambacho unatakiwa uzingatie? Samsung Galaxy S23 ina matatizo kwenye kamera. Tatizo gani? Kaa na mimi. Unatumia power bank hizi zinalipuka. Watengenezaji wa hizi power bank ambazo ni maarufu wanakushauri waache kuzitumia mara moja na uzirudishe uliponunua. Ni power bank gani na model gani? Fuse Technology 101 itakujuza. Mara nyingi sana huwa tunaangalia specifications za kamera na watu wengi wanapima kwa megapixel, lakini baada ya muda wamekuja kugundua kwamba megapixel it's not a big deal, kwa sababu kuna simu ambazo zina megapixel chache lakini zinapiga picha nzuri, na kuna simu ambazo zina megapixel kubwa lakini zinapiga picha mbaya. So kutakuwa kuna masterclass ya kamera na kuelewa kamera mwanzo mpaka mwisho. By the time ukimaliza masterclass hii utakuwa ni mtaalamu na ni mjuzi yale maneno yanaandikwa kwenye specifications za kamera, na itakusaidia kuchagua kamera sahihi. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smart 255, on my YouTube channel DJ Smart 255, social media zote au platform zote natumia DJ Smart 255.
DJ Smart.
Katika vitu ambavyo wanajitahidi sana ni kuwaelewesha wana Fuse wawe na open mind, wawe na akili ambayo iko wazi au inafanya maamuzi kuendana na facts, sio kukariri kitu ambacho you are pre-programmed. Naweza nikakwambia tu kwa ufupi kabisa kwamba hapo kipindi cha nyuma wakati mobile phones zinaanza kulikuwa kuna Motorola na walikuwa maarufu sana kwa V series, especially the V50 series. Kulikuwa kuna Ericsson na the T series. Hao ni watu ambao walikuwa ni vinara na walikuwa kipindi hicho ukiwa na simu zao basi unaonekana na simu yenye hadhi sana. Then wakaja watu kama kina Siemens na C25 ambazo ni twanga pepeta. On the other hand naye akaingia mbabe mmoja ambaye ni Nokia. Na kwa muda mrefu sana mpaka leo simu inaongoza kwa kuuzwa sana duniani yenye rekodi hiyo ni Nokia. Je, unafahamu ni simu gani? Naomba tukutane kwenye comment section. Then akaja iPhone. Na wakati iPhone anapanda na kuzidi kuchukua chati, then upande wa pili ikaibuka platform ya Android na inaongozwa na Samsung. Leo hii watu wengi wamekariri kwamba simu bora either wako kwenye kambi moja, kambi ya iOS ambayo ni iPhone 14 ambayo is the latest ambayo iko kwenye market, au ni kambi ya Android ambayo ni Samsung Galaxy S23 Ultra. Wanaamini hizi ndio simu bora zaidi kwenye kamera. Sasa naomba nikujuze kwamba kwa mwaka wa pili mfululizo kumekuwa kuna mfalme mwingine ambaye yuko kwenye game. Kwa watumiaji wa kawaida, watu huwa ni watu wa mwisho kabisa kufikiwa na facts na wanakuja kuamka dakika za mwisho, lakini hapa kati kumekuwa kuna watu ambao wamekuja wametingisha market. So kuna watu kama kina Xiaomi wamekuja, kuna watu kama kina Oppo wamekuja, kuna watu kama kina OnePlus na wengineo. Mfalme mpya wa simu kwa mwaka wa pili mfululizo ni simu za Honor. Na Honor kwa watu ambao wanaifuatilia Fuse, wana Fuse wanafahamu, lakini kama ndio first time unaangalia Fuse, Honor ilikuwa ni kitengo katika vitengo vya Huawei, na several times tushaongelea ubora wa Huawei. So walipowekewa vikwazo wakaona kwamba badili wote tufeli, ni bora tuiuze kitengo chetu cha Honor. So wakakiuza kitengo cha Honor. So currently kama unataka ubora wa hardware za Huawei lakini yenye services ambayo hazijaathirika na vikwazo vya Marekani, then Honor is the best phone for you. Currently the best camera phone in the market, simu bora kwa ajili ya kamera kwenye market ni Honor Magic. Naomba tupitie kwa ufupi specification, asilimia kubwa ni zile zile, lakini nitapitia specification ambazo ni za muhimu na vitu ambavyo unatakiwa kuzingatia. Kitu ambacho nimependa kwamba ina dual SIM, kwa maana kwamba unaweza kutumia line mbili na yenye dual standby. IPS68, screen yake ni babu kubwa, naweza kuambia ni LTPO OLED. Processor yake is the latest Snapdragon 8 Gen 2, Ina 16 GB RAM na storage ya 512. Sasa kitu cha muhimu ambacho unatakiwa kuzingatia, especially kama niwe content creator na watu ambao wanatumia aina hizi za simu. Sasa video kadri inavyokuwa high resolution inahitaji memory iwe iko fast. So katika vitu ambavyo unatakiwa uwe unazingatia ni memory, na hapo ukiingia kwenye memory unakuta internal ina UFS 4. UFS 4 ndo memory ambayo is the fastest currently in the market. Kuna UFS 5 ambayo bado haijawa mainstream, haijaingia sokoni, lakini currently in the market UFS 4.0 ndo the fastest in the game. Hichi ni kitu ambacho unatakiwa uzingatie. Kamera kuna 50 megapixel, kuna 50 megapixel and another 50 megapixel. Kwa hiyo ina kamera tatu nyuma ambazo zote ni 50 megapixel. Moja ni wide, ya pili ni periscope, alafu kuna ultra wide. Then kuna baadhi ya sensor kama kuna TOF, time of flight, kuna LED flash and 4K at 30 and 60 frames per second. Sasa hapa kwenye 4K naomba nikwambie kitu kimoja. Kuna baadhi ya simu, kama ni mfuatiliaji wa specs, utakuta kuna baadhi ya simu ambazo zinapiga mpaka 8K. Kwenye video kuna vitu viwili muhimu. Kwanza kuna resolution, alafu kuna frames per seconds. Kwa hiyo utakuta imeandikwa 4K lakini inapiga 30 and 60 frames per second. Nyingine unakuta inaenda mpaka 120 frames per second. Kadri resolution inavyokuwa high, frames huwa zinapungua kidogo kutokana na uzito na ukubwa wa file. So tutakuja kuongelea hapo mbeleni, je, E4K na 8K is it really a big deal? Ni kitu cha muhimu sana cha kuzingatia. Selfie ni 12 megapixel ultra wide ambayo na yenyewe inachukua 4K at 30 frames per second, lakini inachukua full HD ambayo ni 1080 at 30 and 60 frames per second. Inatumia Bluetooth 5.2. Current version ya Bluetooth is 5.3. So iko one generation behind, lakini it's not really a big deal. Kuna tofauti lakini sio kubwa kiasi hicho. Codec inayotumia, wanafuse tayari mnajua codec za Bluetooth, inatumia A2DP, inatumia Bluetooth LE na HD, aptX HD. Kingine cha msingi ni kwamba inatumia USB, lakini USB yake ni Type C 3.1 which is the latest version. Kuna 3.2 ambayo bado ndo inaingia sokoni. Alafu kuna DisplayPort 1.2, alafu ina OTG, over the go. Advantage ya DisplayPort ni kwamba unaweza ukatumia simu yako ukachomeka ukasupply kwenye monitor au ukasupply kwenye TV. That's one of the advantage. Sio simu zote ambazo zinaweza zikasupply au zikatuma signal. Kwenye charging inatumia silicon carbon. Hii ni betri ambayo ni teknolojia mpya. Tushai kuongelea Li-ion ambayo ni lithium ion, tukaingilia LiPo lithium polymer. Hii hapa ni silicon carbon, ni aina mpya ya betri, nayo tutakuja kuiongelea. 66 watts wired na 50 watts wireless. Ina reverse charging ambayo ni 5 watts, kwa maana kwamba simu yako inaweza ikachaji simu nyingine, lakini kusema kweli 5 watts ni ndogo sana unless unachaji vitu vidogo vidogo kama AirPods na EarPods. Na Honor Magic 5 kuna model 5 ambayo tunaiongelea hapa ni Honor Magic 5 Ultimate, na picha zake kama unaziona they are amazing. Mbele ina double sensors, nyuma it looks really nice, ina ngozi huku nyuma. So hizi ndo picha za Honor Magic 5 Ultimate. Na kama nilivyosema kuna aina model zingine za Honor, naomba usizichanganye Honor hii na Honor zile zingine. So huyu ndo mfalme mpya wa cameras. Sasa kwa wale ambao waga mnapenda kubisha, mimi wanapenda niende kwa facts. Nakupa kidonge, nakupa na maji umezee. DxOMark. Wengi watu tunaingia kwenye GSM Arena kuangalia specifications, lakini GSM Arena sio wataalamu wa review. DxOMark ni moja ya site ambazo zinaheshimika sana kwenye review. Sasa tukiingia kwenye phone ranking utaikuta kwamba Honor Magic 5 Pro ndio iko namba 1 kwenye kamera. So hapa tukipitia top 5, namba 1 ni Honor Magic 5 Pro ambayo ina points 152. Inafuatiwa na Huawei Mate 50 Pro ambayo ina 149, imeizidi point 3. Au then ni Google Pixel 7 Pro ambayo ina 147 points. Honor Magic 4 Ultimate. Sasa hii Honor Magic 4 Ultimate ndio ilikuwa the previous king. Kwa hiyo kwa zaidi ya miaka miwili au misimu miwili mfululizo, Honor ndo amekuwa anakamata kiti cha ufalme wa best camera phones. Then ndo inakuja sasa simu zenu ambazo ni pendwa, ambayo hapa kuna iPhone 14 Pro Max ambayo ina point 146. Then unashuka hapa, nataka nitafute Samsung Galaxy S23 Ultra, iko namba 12, ina point 140.
Yani imezidiwa sio kidogo. So this is the new king of smartphones. Honor Magic 5 Ultimate is the new king of camera phones. So wana Fuse, naomba tusiwe tu ni watu wenye kukariri, tuwe open. Siku zote teknolojia inabadilika, tuwe tunabadilika nayo. Je, wewe ni mtumiaji wa Honor phones? Unatumia simu gani? Are you happy with it? How's the camera? Tukutane kwenye comment section. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS.